Hapo shikilia hapo Beth, unanishtua kusema sasa hivi ni lazima. Naona kina Edward Rioba anawashwa mdomo, lakini nipe nafasi nielekee katika maeneo ya Nakuru kwa hivi sasa. Marian Nyambura hata yeye yuko pale ili kuangalia upigaji kura ule wa kutafuta mgombea mwenza wa urais ambaye ndiye atakuwa naibu wa rais endapo ule upande ambao yeye ni mfuasi ama anaufuata kwa karibu utaweza kutengeza serikali itayokuja madarakani kwa rais wa tano. Kwa hiyo atakuwa anatueleza mengi. Kumbuka kwamba yale ambayo yanazungumziwa pale kuhusiana ni nani anastahili kuwa mgombea mwenza sio ya kisayansi, mtazamaji. Haya ni mambo ambayo dhamira ni kuelimishana, kuweza kurekebishana na kuweza kuhamasishana kuhusiana na njia sahihi ya kumpata mgombea mwenza. Tusibakie tu watu wa kushabikia siasa, tuwasaidie wanasiasa kufanya maamuzi ya busara. Marian Nyambura, fursa ni yako kwa sasa.
Rashid, kama nakupata vema, niko katika soko la Top Market hapa katikati mwa jiji la Nakuru, ambapo ni zoezi tu kura ya mwigo, ambapo baadhi ya wafanyabiashara hapa wameweza kuanza zoezi hili la kuweza kuiga kuona ni nani ambaye wangetaka kuwa mgombea mwenza kati ya vyama hivi viwili, chama cha kwanza Kenya Kwanza, kingine Azimio la Umoja. Na kama unavyoona tu ni wao tu wanaweza kutoa baadhi ya maoni kuangazia ni nani haswa wangetaka ama wangependa kuwa mgombea mwenza na ni nia gani ambayo tu wangeweza taka huyu ambaye wamemchagua kwenye kura hii ya mwigo kuweza kuwakilisha vema. Lakini tu nipate baadhi ya maoni yao wale ambao tayari washapiga kura hii. Pengine uweze kunianza tu na jina lako, uweze kunieleza ukiangazia swala kama hili. Je, tunajua kana kwamba wagombea wenza wanatarajiwa kupatikana kabla ya tarehe 16 mwezi Mei. Pengine unadhani kana kwamba zoezi hili linafaa kuzingatiwa vipi?
Asanti sana, nashukuru. Kwa majina naitwa Steven Madhenge. Jambo ambalo ninaweza sema tutazingatia ile kitu inaitagwa affirmative action. Wamama safari yao imefika, na tuna mama ambaye ni shupavu, mama ambaye atasaidia baba kuondoa ufisadi, na sio mwingine ni Martha Karua. Yule mama tumemwamini, tumemuenzi, na ni mama ambaye ataondoa ufisadi. Wakishikana na baba, ufisadi utaweza kuisha nchi hii, na shida ya nchi hii ni kitu moja, ni ufisadi tu. Yale yengine yatajitengenezea mashimo. Otherwise tunaweza uliza baba asitafute running mate mahali kwingine huku na huku. Hata Tanzania tuko na mama ambaye anaongoza vizuri. Safari hii ni Kenya na mama, na mama sio mwingine ni Martha Karua, na tuko na imani na yeye. Kwa hivyo mimi naweza sema serikali iangalie baba Raila. Huyu mama tulimuona hata Kirinyaga akisimama na wewe wakati watu wa UDA wamepiga huko, wametuma huko wakora wakora kupiga kelele, mama alisimama na tukamuona ni mama anatosha. Kwa hivyo mimi ningeomba ya kwamba tupe mama nafasi hii tuone vile atatuendesha. Asante.
Asante. Rashid, pengine tu kabla nizungumze na wengine, naona tayari kuna wale ambao wamepiga kura. Ukiangalia hii ni ya mgombea mwenza wa chama ama muungano wa Azimio, ambapo tunaweza kuona nikiweza kumuuliza mwenzangu Ivan Sasiba aweze kunionyesha moja kwa moja kile ambacho wanaweza kusema. Ya Kenya Kwanza ni hapa na nyingine hii hapa ya Azimio. Tunaona ya kwamba ya kwanza ni Kithure Kindiki, Ruto na Kindiki. Kindiki. Kwa hivyo tu ni baadhi tu, tutaweza tu kuangazia kujua wamechagua kina nani haswa. Tunaangalia, tunaona mwingine ameandika Raila na Kalonzo, mwingine Raila na Kalonzo. Kwa hivyo tu ni baadhi tu, tutaendelea tu kuhakikisha kuwa zoezi hili limeweza kuwa la huru na haki. Kumbuka kuwa ni kura tu ya mwigo, kuweza tu kuangazia kile ambacho wakazi wa kaunti ya Nakuru wanaweza kusema kuhusiana na zoezi hili. Niendelee na mazungumzo zaidi na baadhi ya wakazi hapa. Pengine unieleze, ukiangazia masuala ya mgombea mwenza, ni jambo ambalo limeleta tumbo joto katika nchi kwa sasa, ikizingatiwa kuwa ni takriban siku kama 12 hivi kabla IEBC kuweza kupatiwa mgombea mwenza. Pengine uweze kunieleza maoni yako ni gani? Hawa viongozi maalum wanafaa wazingatie nini kwenye zoezi la kuweza kuchagua mgombea mwenza?
Okay. Kwa majina naitwa Thuo. Kwanza ningetaka kusema Hapa sasa ndio utajua wale ambao nchi mahali ambapo tunaelekea, kwa sababu kwanza kuna yale maeneo ambayo nataka ikuje ibalance mambo ya kisiasa na mambo ya maendeleo. Na kitu cha kwanza tunajua kwamba kuna wale wakubwa ambao wamesimama wawili na farasi ni mbili, tusidanganyane. Kuna Ruto na kuna Baba, na ninajua kwamba wote wanaangalia, na ninaona kwamba wanaangalia mlimani na wanasahau kwingine, lakini jibu la maana ni kwamba hapo mlimani ndio ambapo panatoka yule ambaye mgombea mwenza ambaye ataweza kusikika katika taifa. Na kama sisi wanaazimio tunataka kusema kwamba tunafurahia kwamba tuko na Martha Karua pale, na atakuwa ni mama wa kwanza kuwa deputy president hapa, na ni mama mchapakazi. Na sasa sisi hatuna wasiwasi kwamba baba ataweka Martha Karua, na itakuwa ni hatari kubwa sana kama baba atatafuta mtu mwingine. Hawa wenye wamekuja juzi juzi, wacha waingie kwa serikali. Martha Karua wacha awe ndio deputy president. Na katika ule mrengo mwingine wa opposition wanatafuta mdogo wao, na tunajua kwamba kuna Mudavadi pale wamemwambilia kiti, kuna Gachagua wamemwambilia kiti, kuna Ndindi Nyoro wamemwambilia kiti, na sasa ninaona kama bendera yao inataka kumwangukia Kindiki. Na sasa sisi tunajua kwamba hiyo ni opposition in making, na sisi tunajua kwamba Martha Karua na baba, taifa letu litakuwa salama, na tumemchagua kama top market Nakuru. Tunasema Martha Karua tosha.
Asanti, nipate maoni ya mkazi mwingine. Ukiweza kuendeleza zoezi hili la kura la mwigo, uweze kunieleza unafaa kuzingatia ama hawa viongozi wanafaa kuzingatia nini ikizingatiwa masuala ya kutafuta mgombea mwenza?
Oh, asanti. Mi nikidhani tunafaa kuzingatia gender equality. Sasa kwa sababu president ni mwanaume, wazingatie mwanamke. Ni hayo tu.
Haya, sauti ya mkazi mwingine uweze kunieleza ukiangazia masuala ya mgombea mwenza, uweze kunieleza baadhi ya viongozi wanafaa wazingatie nini haswa?
Okay, mimi nikiongea kitu yenye ambayo naweza sema ni ya kwamba baadhi ya viongozi wazingatie corruption. Corruption imekuwa mingi sana, na tungeomba watu ambayo wanaweza wakatengeneza nchi yetu. Kama for example tunaweza sema huyu hayati mwenye tulizika juzi alikuwa amezingatia hiyo corruption, na at least tuliona kama Kenya yetu inaendelea vizuri. Sasa ufisadi kama tutapata viongozi wenye wanaogopa ufisadi na wenye wanapigana na hiyo ufisadi, mi nasema kwa kusema ukweli tutakuwa vizuri na tutakuwa kwa nchi nzuri zaidi. Ufisadi ndio imetuharibu na ufisadi ndio imefanya sasa tuko mahali tuko hapa. Hata kupata shilingi sahii ni ngumu. Hata kuomba change ya shilingi 1000 unaweza tembea mpaka ushangae. Lakini wakati wa zamani hata tukukuwa tunaona kama ni shida. Hata kuna wakati mpaka watu wa bank walikuwa wanakujaga kutubembeleza tuende tuchukue loans, kwa sababu pesa ilikuwa ina flow, inazunguka ingine juu ya ingine. Sasa tulikuwa tunaomba viongozi ambayo watapigana na ufisadi peke yake, hao ndio viongozi wenye watatuendelesha. Amen.
Haya, Rashid, kama ulivyosikia ndivyo hali ilivyo hapa, kura ya mwigo, ambapo zoezi tu bado ambalo linaendelea hapa. Tunaweza kuona wafanyabiashara kwenye soko hili la Top Market wameweza kujitokeza kuweza kujihusisha kwenye kura hii ya mwigo. Ni zoezi tu ambalo tutaendelea tu kulishuhudia kwa muda si muda, tutaweza kuangazia yale ambayo wakazi ama wafanyabiashara hapa wameweza kusema kuhusiana na mgombea mwenza, wengi wakisema kuwa ni wakati, ni muda ambapo wangetarajia kuwa mgombea mwenza wa kike anaweza kuangaziwa ama kuangaliliwa kuweza kuwa mgombea mwenza. Wengine wakisema wanatafuta mtu ambaye ataweza kupambana na ufisadi. Kwa hivyo tu ni zoezi tu ambalo tutazidi tu kuhusika nayo. Kumbuka hii ni kura ya mwigo na tutaweza kujulisha wakazi mengi zaidi muda mchache tu ujao tutakuwa hapa hapa na kuweza kuwajuza mengi zaidi.
Naam, shukran sana Marian Nyambura. Wananchi wakijitokeza na kuweza kupiga kura hii maalum ya kipekee hapa ndani ya Sema 2022, ambao ukiangalia kwamba ni kura ambayo si ile ya kisayansi, lakini ukiangalia baadhi ya vitu ambavyo tunajifunza ni kwamba wale wasimamizi wetu wa uchaguzi ama maafisa rejeshi wamesahau ule wino ya kwamba ukipiga kura huwezi rudi tena. Hiyo pia imeweza kuonekana hapo baadhi tu, na pia vile vile wakati wa kupiga kura sio wakati wa kupiga sera na kunadi sera Za mgombea mwingine kwa ni kupiga kura na kutulia, lakini wengi pale walikuwa wanajaribu kuweza kuimba nyimbo zile za kivyama ambazo wakati mwingine zinaweza zikaufanya upande mwingine ukawa na hasira na baadaye ukatokea vurugu wakati wa kupiga kura. Baadhi tu ya mazuri tunajifunza na mabaya ambayo tunajifunza katika kura hii ya mwigo ya kutafuta mgombea mwenza wa urais kama alivyopatikana William Ruto mwaka 2013 akiwa na Saina Uhuru Kenyatta, alipopatikana Kalonzo Musyoka mwaka 2017 pia vile vile akiwa na Raila Odinga, Titus Kusolo Ngetuni akiwa anamsaidia Mohamed Abdubadida na tiketi yao ya ARK, alafu pia John Kuro Ekwot akaweza kumchagua Emmanuel Kombe Nzai na Shagalaga kwa Jirongo almaarufu kama Cyrus Jirongo alikuwa na mgombea mwenza almaarufu Joseph Orina Momanyi, na Jafet Kavinga Kaluyu akiwa mgombea huru alikuwa na Muthiora Eliud Kariara, na Michael Wainaina Mwaura kama mgombea huru akawa na Miriam Muthikwa Mutua.